So ladies and gentlemen, on Thursday tulikuwa na ajali fulani ambayo ilishangaza sana ulimwengu, na kama sisi wa Kenya we need to be concerned about this one, kwa sababu depression sasa imekuwa kila mahali, na huenda ikawa ni depression ya mapenzi ama depression ya maisha vile inakupeleka. So kuna huyu msichana fulani hivi anaitwa Beatrice Kalume kutoka Malindi. Beatrice Kalume anatoka Malindi, side fulani pale Malindi ambayo inaitwa Kasufini. Wengi ambao wametoka side ya Malindi wanaijua. Huyu msichana yuko na miaka 22 tu na anasomea chuo kikuu cha Shanzu, that is Shanzu Teachers Training College. Anasomea ualimu ili inshallah kesho naye pia aje awe mwalimu kama wale wengine, ajipatie kipato chake. So once mtu akishakuwa na depression, huwezi jua ile depression itampeleka vipi. So huyu msichana wetu ile depression aliyokuwa nayo ambayo mpaka saa hii mpaka vipimo maalum vifanywe ili ndio tujue kisa na mkasa kilichomfanya mpaka akaamua kuchukua ile hatua ile. Huyu msichana bana aliamka usiku wa manane na kujitayarisha na kuaga ya kwamba yasafiri yuenda zake maskani fulani, yani yatoka yuenda sehemu nyingine kutoka Malindi, na akapanda gari kutoka Malindi na kuenda side ya Mombasa. So alipofika Kilifi, unajua kutoka Malindi kwenda Mombasa lazima upitie Kilifi. Alipopita stage ya Kilifi, alipofika stage ya Kilifi akashuka, yani akaabiri kwa lile gari ambalo alikuwa. So akapanda pikipiki from there. Alipopanda pikipiki akadirect mtu wa bodaboda yule pikipiki ya kwamba ampeleke side ambayo anapitia bridge. Yani alimwambia take me to this direction, of which that direction ilikuwa lazima apitie bridge. So alipofika bridge immediately aliambia yule mwenye pikipiki ya kwamba nisimamishe, yani hapa ndo kambe kama just wait for me a minute, yani kitu kama yani nishukishe. So mtu wa pikipiki ni nani naye amechukua na ile ni kazi akamshukisha. So kumshukisha ndio pale msichana akafinya nini, akadive, akaruka, yani akajishoot, yani akashuka, akaruka kwa maji, yani that's yani akapiga chomo kutoka kwa bridge juu mpaka chini kwa bahari. So ni kitu cha kushangaza sana for sure. Na pale aliporukia ilikuwa ni deep sea, that first. Second, haimaanishi ati being that is a deep sea, hata kama mtu anajua kuswim, lakini kama ni deep sea na pumzi hana ama upepo ule wa kuwa unaweza kumfanya akaswim mpaka akatoka ng'ambo ya pili hana, basi kama hatapata usaidizi wa haraka automatic atakata maisha. Kama tunavyojua, si ni viumbe ambao tumetegemea kupumua nje ya maji, sio ndani ya maji. Sisi sio samaki, sisi sio wanyama ambao tunafaa kupumua ndani ya maji. So msichana aliporuka baadaye akacheki ya kwamba yes, sakaratul mauti inanifikia, akaanza kupiga mayowe, yani kupiga nduru ili apate usaidizi. Lakini unlucky, kama tunavyojua, rescue team zetu za Kenya ni vile mnavyoelewa tayari. No one was available to help this lady, the young lady. Imagine msichana alikuwa 22 years, she was so young yani, na she was so beautiful for sure. You guys ambayo mnajua wasichana warembo, mkimwona msichana sura yake, picha zake, mtajua ni msichana mrembo maskini yani. So you can imagine losing a little cell like this yani, with very minor issues labda ambazo zilimpata, lakini labda hakupata the correct person ambaye alikuwa yuko karibu naye amuelezee it's A B C D. So guys, kuna vitu vingine ambavyo vinatokea kwa maisha yetu, na endapo hatutapata yule mtu wa karibu wa kumuelezea vile tunavyopitia, na yule mtu unayemwelezea vile unavyopitia, yeye pia atadetermine kama atakueleza vipi ama atakudirect vipi, njia gani ya kuchukua wewe kama umekuwa depressed in anything that is, kwa sababu we know that depression inapiga sana. Kama si mapenzi nimesema, basi automatic ni life vile na kuchapa. Life ikikuchapa sana unaweza kuwa depressed with that life, na mapenzi ikikuchapa sana pia unaweza kuwa depressed with that life. Lakini nyinyi mwanadada zetu nanyi pia kuna wakati mwingine pia mwanaume si mmoja peke yake. Men a lot, wanaume wako wengi sana. Men are there outside waiting for you. Mmoja ukimwona ya kupeleka vile ambavyo hukutarajia, don't waste your time ama don't lose your life just because of man amekukataa. Don't, yani usikubali kabisa shetani akuingie kabisa kabisa. Yani ukishaona una hizo fikra zinakukujia, piga magoti, omba Mwenyezi Mungu wako akuondolee huyo shetani kabisa, kwa sababu unaweza ukachukua hatua fulani au unaweza ukachukua decision fulani ambayo baadaye itakuja kufanya ujute ama baadaye ikufanye upoteze maisha yako wewe kama wewe, na labda you have a lot of future, yani you have a big future in front, eh? So mbona ujipotezee maisha yako just because of ya huzunisha, na it's not good thing yani to see it happening at the moment kabisa kabisa. Na the same thing ni ile tunavyoviona kwamba watu sahii wanaanikana kwa mitandaoni.
Mtu umemwambia kuonyeshe uchi, unachukua uchi wake unaupeleka kwa mtandao unawanika. Hauwezi jua yule mtu ambaye umemwanika pale atakuwa depressed na ile picha yake akiona vile inasambaa kwa kila mtu. Sasa ukija ikiona kwamba umemwanika mwenzako, alafu amekuja amejiua kwa sababu amesikia aibu ndani ya nafsi yake mpaka kuface watoto wake ameshindwa, amejiua. It already happened in Uganda before, 2 years before. Msichana ameanikwa kutoka Dubai, akacheki sasa, I cannot face my kids, I cannot face my family, hii ni aibu. Msichana ikabidi ajiue, eh? So unaona amejiua kwa sababu yako wewe uliochukua picha yake umeenda umeanika pale. So tufanye vitu ambavyo tunajua kabisa tukifanya hichi kitu mtu fulani kitamfaidisha vipi na kitamletea hasara vipi kwa maisha yake. Ukiona hakitakusaidia kama wewe, na ukiona hicho kitu kitamsababishia hasara mwenzako ama kitamsababishia maafa mwenzako, why do you do it? Kuua mtu hatusemi lazima uende ukamshikie kisu mdunge ndo muue. Kuua mtu unaweza fanya vitendo wewe ambavyo vikamfanya mwenzako akasikia ile uchungu akajua, wewe pia utakuwa ushachangia yeye kujua. So kujiua ni dhambi, na kujua sio sawa, na kujua inakatazwa kwenye Biblia na kwenye Kurani zote, vitabu vya Mwenyezi Mungu vinakataza mtu kujiua, kujitoa uhai wako wewe mwenyewe. So something if it may happen kama hivi, we have to take a note na tujue, once ukiwa depressed, find someone ambaye atakuwa karibu na wewe, umwelezee zile shida unazopitia na uone atakuadvise vipi at least, eh? So guys, make sure that you subscribe.